Marriage Without Jesus is nothing.
bila Yesu ni bure. Mwambie mwenzako ndoa bila Yesu ni bure.
Tell your neighbor. Marriage without Jesus is worthless.
Mwambie mwenzako, mwangalie na mpe na mkono kabisa.
Shake their hand.
Ndoa bila Bwana Yesu ni bure.
Marriage without Jesus is worthless.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nakwambia mpendwa, ni bure.
I'm telling you, beloved, it's worthless.
Bure.
It's nothing.
Mnaweza mkaoana leo hii, kesho hamna kitu.
You might get married today, tomorrow, you have nothing.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome Biblia, maneno ya Mungu.
Let's read our Bible, the Word of God.
Kijana wangu
Right.
Mwamba, nisomee.
Read.
Nisome Mwanzo, kitabu cha Mwanzo,
Genesis,
Mwanzo sura ya pili,
Genesis chapter 2,
no, sura ya pili kuanzia mstari wa 21 mpaka 24.
Chapter 2, verse 21 to 24.
Nasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo 2:21 hadi 24.
Genesis chapter 2, 21 to 24.
Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu ulioutwaa katika Adamu Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Yo.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanamume.
Yo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Amen.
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 Asante sana. Umemaliza baba.
Thank you so much.
Nimesema kichwa cha habari,
I said that. The theme of today,
ndoa bila Yesu ni bure.
marriage without Jesus is worthless.
Kwa nini? Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa Bwana wa Bwana.
Why? Because the beginning of marriage is the Lord of the Lord. Amen.
Mwanzilishi wa ndoa ni Bwana wa Bwana.
The beginning of marriage is the Lord.
Sasa wanandoa wakimwacha huyu Bwana,
So if those who are married, if they leave the Lord,
haleluya, bure.
amen, it's nothing.
Uwe mwanamke, uwe mwanaume, ukimwacha huyu Bwana bure.
Whether you're a woman, whether you're a man, if you leave the Lord, it's nothing.
Haleluya,
Amen.
maana ndio mwanzilishi wa ndoa.
Because he's the one who started the marriage.
Ndoa bila Bwana
Marriage without God,
ambaye ndio mwanzilishi wa ndoa, bure.
that started the marriage, is nothing.
Hata uwe mzuri namna gani,
Despite how beautiful you are or how handsome you are,
hata uwe namna gani, wewe msomi sana au namna gani, bure.
whether you're educated or any type of way, it's nothing.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana
That's why,
unajua Mungu ndio nampenda sana Mungu.
I love the Lord so much.
Katika swala la ndoa alikuwa makini kweli kweli.
You know the thing about marriage, we have to be very careful.
Wa kwanza kumwambia, unajua pale mwanzoni
You know, there in the beginning,
akaenda kutoa ubavu kutoka kwa nani? Kwa mwanaume.
he went and took a rib from a man, which was the first creation.
Alikuwa amemuumba wa kwanza. Alafu sasa huyu mwanaume anamwambia maneno haya, Nisomee tena kijana wangu.
Then that man, he told that man this word. Please read it for us.
Anamwambia hivi,
He said that.
nisomee.
Read.
Haleluya. Mwanzo
Genesis
pale pale, lakini mstari wa 24 Kwa 24 anasema
verse 24. Genesis 2:24.
Mwanzo hiyo 2:24 inasema,
Urudie pale.
Kwa hiyo mwanamume
Kwa hiyo mwanamume,
For this reason, a man, not a woman,
mwacha baba yake na mama yake,
wewe mwanaume utamwacha baba yako na mama yako, ehe,
you as a man, you will leave your father and your mother,
Naye ataambatana na
Wewe mwanaume utaambatana na mumewe na mkewe, sorry.
And you, a man, you'll be united with your woman, with your wife.
Eh?
Nao watakuwa mwili mmoja.
Na ninyi sasa mtakuwa mwili mmoja.
And you guys become one flesh.
Haleluya.
Amen.
Mungu huyo tunasema ndio mwanzilishi wa ndoa.
God speaking. We said that He's the one who started marriage.
Sasa Mungu anamwagiza mwanaume
He's telling a man that you
kwamba wewe nenda katafute mke mwema.
go and find a good wife.
Haleluya.
Amen.
Nenda katafute mke mwema wewe mwanaume,
Go and find a good wife, you as a man.
sio mwanamke.
Not a woman.
Wanaume wenzangu, haleluya.
Man, are you guys there?
Ah, nisikie sauti ya wanaume, haleluya.
I want to hear you guys' voice. Are you guys there?
Ni wewe.
It's you.
Unajua
You know,
Mungu ni wa ajabu sana.
God is amazing.
Anachotaka
What He wants,
ndoa inapoanzishwa
once a marriage is starting, it's a church that are starting.
ni kanisa linaanzisha. Anaanzisha kanisa. Unajua kanisa inaanza nyumbani.
You know, a church starts at home.
Haleluya.
Amen.
Unanisikia?
Are you guys hearing me?
Kanisa linaanza nyumbani.
The church starts from home.
Biblia inasema
The Bible says that
Biblia inasema
The Bible says that
baba anatakiwa awe askofu,
father, he must be an apostle. Amen.
alafu mama anatakiwa awe mwinjilisti
Then a mother, she needs to be an evangelist to preach the gospel.
kuhubiri habari njema. Watoto
Children,
nimekosea, hapana.
I'm mistaken. A father has to be an apostle.
Baba awe askofu, mama mchungaji.
Mother, a pastor.
Nimeruka pale. Alafu achapa injili watoto
And then on the gospel, children need to be evangelists.
ndio wainjilisti. Haleluya.
They are the evangelists. Amen.
Kanisa hilo
That's the church.
linaanza nyumbani.
It starts from home.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, mchungaji.
Alafu
And then,
ukiangalia ukisoma Biblia kuhusu ndoa, kwa kila wakati nawakumbusha watu
if you see, if you read the Bible about marriage, usually we remind people that
kwamba ndoa inakuwa kama
marriage is like a triangle.
triangle, Pembe tatu.
It has three horns.
Pale juu
There on the top,
lazima kae Bwana wa mabwana.
the Lord of the hosts must stand over there.
Mkono mmoja
On one hand, the man.
mume, na mkono mwingine mke.
On the other hand, the woman.
Haleluya.
Amen.
Hao wawili hao
These two,
kila wakati wamwangalie Bwana,
every time they must see the Lord of hosts.
kwa sababu anataka hao wawili hao
Because he needs these two people.
kusudi lake moja hawa wawili kuanzisha, anataka wote wawili hawa wamfanane huyu Bwana.
Their purpose, his one purpose is for them to start. He wants those two people to look like the Lord of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Si kama mnanisikiliza kitu,
I don't know if you guys are hearing me.
maana ni huyu ni mwanzilishi, anataka hawa watu wawili wamfanane, maana ndio ameanzisha hiyo ndoa.
Because he's the one who started. He wants these two people to look like him. Because it's the cause of marriage.
Mke mfanane Bwana,
A wife to look like the Lord of the Lord.
mfanane huyo.
A husband to look like the Lord of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndoa bila Yesu.
Marriage without Jesus is worthless.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Alafu makusudi mengine mengine haya madogo madogo,
And then other reasons like the little ones to give birth and all that.
kuzaa nini, lakini la msingi kubwa sana ndio kwamba wanandoa wamfanane.
But the greatest reason is that one. For marriage people to look like the Lord of the Lord.
Ukisoma kwenye Waefeso na
If you read in the book of Ephesians, I'll end there.
soma Waefeso
Read Ephesians.
Tuone kusudi kubwa wa Waefeso wa 4 sura ya 4
Let's see the biggest reason, Ephesians chapter 4,
mstari wa 30, 23 mpaka 24, 23 mpaka 24.
verse 23.
Hebu nisome pale mtoto wangu.
Nasoma neno la Mungu kutoka kwa Waefeso 4
Ephesians 4, 23 24.
Na tatu na 24. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Rudia tena, rudia tena.
Waefeso 4:23, 24. Neno la Mungu linasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Ndio. Asante sana.
Thank you so much.
Unajua, kwa hiyo Mungu
You know, God,
alianzisha ndoa
He started a marriage
ili itusaidie
so He can help us,
tuweze kuvaa utu upya,
so we can become a new creation,
utu upya.
So we can put on a new self.
Huo utu upya huo wa kumfanana huyu mwanzilishi, Bwana wa Bwana.
This new self to look like the one who started, the Lord of the Lord. Amen.
Kama ulikuwa wapo huko Misri na madudu yako, umfanane huyu,
If you are there doing your stuff, now you must look like him.
Utoke huko,
Move out of there
tumfanane Mungu kwa kila hali,
so we can look like God in every situation.
Na ndipo
That scripture.
mtaitunza ndoa yenu,
And that's how you care for your marriage.
Na ndipo ndoa yenu itastahimili, na ndipo ndoa yenu mtamwona Bwana
And that's why your marriage will flourish. And that's where in your marriage you see the Lord
akionyesha makuu katika ndoa yenu.
showing greatness through your marriage.
Ndio salamu zangu za leo kwako wewe ambaye unataka kuoa au kuolewa, na Mungu alibariki
That is my greeting to you today. You who want to get married or get married. And may the Lord